Mi na we so turoroe kabisa, RawRoa.
Ni ajeni, ni ajeni manze wadau, karibuni tena kwa RawRoa Podcast. Na leo venye mnaona siko peke yangu, kwa host wangu wa Power amerudi. Na atajiintroduce hapo vo mimi ni host wenyu Jobag, na atuambie alikuwa wapi, au sio?
Mi ni host wenyu GOO mwenyewe. Jana nilishika na mashughuli shughuli kiasi kiasi, ikabidi co-host wangu hapa awajibike mazee, chape shughuli na shughuli inaleta.
Kweli. Kweli.
But leo tuko hapa na nyinyi, tunataka ku entertain a lot of news zimekam in along the week.
Manze.
Na ndio tunataka kuziongelelea hapa.
Na nikiwa pale kwa mtandao nilipatana, tukiingia kwa story yetu ya kwanza tu, nilipatana na story fulani inasema Homa Bay man. Ilikuwa story very funny. Homa Bay man alikuwa at his 40s, buried without coffin over claims he was mean and never contributed to family burials. Do you think ni fair kukweli kupunish the dead?
Mtu naye akiwa mstingy, mtu akiwa mstingy yake naye inalipiwa hapa hapa duniani. Mi naye siwezi ona nakuja kukuitisha msaada time yenye uko alive, alafu time yenye wewe unapata ngori una expect mi naye nafanya, yani tit for tat, fair game kitu iko.
But ukiona wamembury hivyo kweli, nataka kujua ni mtu ako 40s, niko concerned kwani hakuwa na familia ama bibi, yani familia yake sasa.
Sasa unapata hata alikuwa mstingy hata kwa familia yenyewe.
Hata kwa ni ukweli. Utajua ananikumbusha hata wale maanko wanafanyanga watu mbaya manze. Wewe unatia bidii pale shule, unajua ankole yangu anafanya place poa. Alinipromise kitu fulani na ukifika tao, sorry, sorry, the mobiles are by the so yani niko very eager kujua kwani alikuwa mstingy kiasi gani.
Si aliniambia ndawai. Oh, oh, oh.
Wanasema the main reason ni he was mean and never contributed to family burials.
Ukiona
He was mean.
waliongezea mean na bado he never contributed.
Juu no hiyo
Sasa si huwa amevuka mpaka kwa watu wa stingy.
alikuwa amevuka mpaka juu normally kwa most burials mtu akikufa unasikianga sifa zingine, hey, hadi unashindwa hata kama ni mtu unajua unashangaa, hey, huu ni ule mtu mmoja tu anaongelea huyu mwenye namjua venye anakuanga. So ukiona ulifika extent fulani wakamuexpose na wakamzika bila coffin, na alikuwa sasa yeye ako extreme yeye.
Bila coffee. Hivyo sasa angesaidika.
Ina at some point maybe alikuwa pake alikuanga poa na akaona hapana, hawa familia naye sita, ni wale watu wakiteseka, yani hawatokangi kwa boma.
Ajabu.
Kila siku unamuonanga, wacha ashike shilingi, wacha ashike akishika shilingi akumbuke hata jina zenyu.
Unamuona tu hapo yani.
Ye hufikanga tu saa 8 akilewa, akiwa amelewa, anaamka asubuhi, anatoka tena.
Tena hiyo ndio uradi tu until hiyo do iishe.
Yani hiyo ndio pesa ikiisha tena mabega hata ila change, ameacha kukua ule mtu mwenye anatandika bibi,
Anarudi sasa anangoja. Jamaa sasa anangojaga tu chai aletewe asubuhi, ananyenyekea.
anataka ananyenyekea mbaya. Na unapata huyo jamaa hata pesa ya mkate hawezi toa, wacha hata burial ama nini.
Yani
Bedhe umesema very important point. Ukiona inaweza kuwa alikuwa na familia but alikuwa mstingy sana hadi kwa
na feel sasa familia hata haina huruma. Ukiona familia usifeel hiyo pain fulani ati mtu wenyu ameenda.
juu mtu ako 40s lazima ako na hata mtoto maybe, tuki assume most probably ako na mtoto.
Tukichapa tu assumption lazima tu ako na wife na
Naweza taka kujua kwani ilikuwa imefikaje hapo hivyo.
yani watu document tu life story yake kiasi tu.
Anyway, watuambie ile life story ya huyu jamaa.
Ni aje alikuwa mini hivi? Nini alikuwa anadu?
Lakini watu wachangie kwa mko mnachangia kwa matanga zenyu manze. Na ile siku ya mwisho ya kufufuka jamaa itakuwaje manze? Atateta sana. Hakuna mtu akola kesi na watu kama huyo jamaa. Yaani mlinizika hivyo mkanitupia mchanga kwa macho na mdomo. Mmeniza hakulast long ashamtupia mchanga kwa macho.
Haku last long. Noma, blanda.
Anyway, kuna hiyo ilikuwa na lighter note pale Bolo alikuwa ametokea akasema pale Bolo Bespoke due to public demand. Balenciaga pale alikuwa anachambua luku yake full ni ya how much hivi. Balenciaga Pierce t-shirt 160,000, D Squared rugged jeans short 57,000, Richard Mille RM50 McLaren watch 50, 57,000 pia. Hermes Paris white sandals 8,000, Warashi glasses 3,000, Samsonite suitcase 13,000. In total alikuwa anasema 298,000, na akamalizia akasema, alafu nikiwaambia mimi ni bwana ya tajiri amniamini. Thank you my sponsor Miss Mweni, I love you too. Pale alikuwa amesema bibi yake ndiye amembuyia hizo nguo, na kwa watu wajui Bolo inasemekananga fundi naye ni mjasi, fundi ni mjamo.
Fundi naye ni mjasi. Fundi ni mmoja hivi.
Bolo pale anakuanga designer na anavalishanga most celebrities. So ya alikuwa ametokea hapo hivyo akichambua luku yake, but kidogo kidogo fan hapo hivyo akareply akasema, wapi, I saw the wife hapa European market in China buying the outfit. Msipewe pressure. Atoe receipt proving this type ndio inapea vijana pressure, wanakulwa ti. Akasema hapo hivyo tupa ID.
Unasema wakakula.
Wanakulwa wanasema ndio hao ndio watu wanafanya forex ile ya iko na X, triple X mwisho ina exist.
Ya triple X.
So mi swali yangu tu ni rahisi sana. Do you think celebrities wanakuanga wrong kutry kuprove point kama hizo that wana live lavish, ukiconsider the fact that industry yenyewe ndio imeweka wakuwe hivo na mafans pia wana expecting wakuwe level fulani?
Na feel ni very very wrong. Very wrong kama Bolo hivyo venye alitoka ku brag. Ah, okay, sio kubrag ama tuseme ni
To most people inaweza kaa kubrag.
kudetail, kubrag, kushow off. So kudetail vitu zenye ame achieve na feel ni kama si poa kwa mavijana na pia kwa watu kadhaa pia. Juu kuna kijana akiona hivyo atasema, wa kama huyu jamaa amevaa sandals za 8K, si pia mi naweza ivaa, mi naweza chapa shughuli yangu moja matata, nichape sasa hata ya 16K, nivae sasa ya 16K.
Na inakuwa pressure pale hata ukiingia hustle.
Ati short ni ya 50K, ai, lazima. So unapata kijana anaamua ni aje, naingia shughuli moja italeta maziwa mrefu. Jamaa anaingia venye tumesema hiyo XXX nini, anachapa shughuli yake polite, anaandaliwa aone sinafikia Bolo.
Mambo yake kukeep up tu na ile pressure.
Kitu ujui ni ati wewe kama kijana hapo, huu Bolo hata uvae kama yeye, sidhani uta dine na yeye in the same table, juu yeye atakuwa anakutambua.
We ishi tu na pesi yako yani.
We ishi tu juu Bolo pia yeye kuna watu wana target, si watu sisi kama.
Ni kweli. But mi naweza tetea, acha nitetee ma celebrities kidogo juu nime get kuhang around nao kidogo. Tukiangalia kwanza mafans wenyewe tu. Mafans wenyewe ukishapata following kuna expectation unakuanga nayo pale kwako. So na hii expectation kwa mafans ndio ina reflecting to money. Saa ingine unapata hata msanii ana do, but hiyo luku tu watu wanataka kuanza kuinvest kwake. Na industry yenyewe tu in full, ma companies, kuna venye company ikiona ni kama umecharara kidogo, ndio maana kama artist unambo, yani hata kama unatesekaje,
We ng'ara.
We ng'ara na kutokea ukilia shida ikue yani ile kitu ya mwisho kabisa huko.
Last option.
Juu na wanasemanga pesa inaendanga kwa pesa ama ni aje? Ukiangalia pia industry ya Bolo yenye yeye yako ni ya fashion na nini, so vitu kama hizi zinamuongezea points fulani, whether ni ukweli ama si ukweli.
Lakini sidhani ni right kumention the hizo makuweka the exact
The price ni prices zinakuanga zime display wa online, so yeye kuisema I guess Juu Wakenya wengi sidhani wanakuanga na hiyo kitu ya kuangalia hii tisho mtu amevaa pesa ngapi, but ye kuisema inamtoa pale hivi nje. So mi naweza mtetea, naweza sema ni strategy tu ya mboka yake, ama ni aje, ama wewe una hiyo. But pia point yenye umesema ya kupea mavijana pressure pia ni a very valid point.
Mi najua.
Haikuwa necessary pia juu already Bolo ni mtu mwenye ako established.
Mtu anajua huyu jamaa naye havai kitu mboi ama inakuwaga noma.
Na luku yake pia ni inakuanga hatari zenye anaunda. So hiyo pia ni point valid sana.
So
But mavijana manze, we ishi tu na pesa yako. Kama sasa una afford tisho ya so moja, unaweza we ingia, chukua yote, piga hiyo tisho.
ama wanchwani hiyo ni yako.
Tisho ni venye we unaivaa, si kuna mtu anaweza vaa hata hiyo tisho ya 57,000 lakini haimkai.
Exactly. Anakaa tu.
Bado tu inakaa iko off.
Hakuna hata mtu ata notice.
Kwa hivyo tu yani kila mtu ende tu na pesa yake, itajipa tu, ama ni aje?
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.